Si kuna ile tabia ya maex wakikuona umepata penzi jipya wanaanza kukupigia pigia simu, kukutumia tumia message, eh? Basi msifanye hivyo kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize simu yake anayo Poshy sasa hivi. Poshy Queen ndo ana simu ya Harmonize na anajua password zake, kila kitu anakijua. So Harmonize anasema kama ukituma message ukajibiwa vitu vibaya vibaya, yaani ukajibiwa kama hupendi ulivyojibiwa, ujue si yeye, ni mwanamke wake. Na ametupa exclusive bana. Kumbe wao walianza tangu mwaka 2017. What a love. 2017 mimi niko zangu huko Mbeya huko. Sina hata mpango wa kuondoka Mbeya. Lakini kumbe penzi ndio lilikuwa linaendelea kati ya Posh na Harmonize. Sasa nafikiri ilikuwa Harmonize anamapproach Poshy Queen, so alikataliwa kataliwa na nini. Lakini pia ametoa onyo kali sana kwa yeyote ambaye anajidai amewahi kudate na Poshy Queen. Amesema huyo hajawahi tembea na mtu yeyote ambaye Harmonize anamjua. So muwe mnamuheshimu mnapomuona popote Poshy Queen kama mwanamke wa Harmonize, na acheni maigizo yenu. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl. You know I got your back always. So niko hapa kwa ajili ya kukupa hii story pia. Bana, niko na Mtashi Motors. Mtashi anakuambia agiza gari yoyote ambayo unaipenda kutoka kwao. Unataka Rolls Royce, unataka Crown, unataka BMW, unataka IST, unataka Kirikou, aina yoyote ya gari. By the way, Harmonize, kama unataka Range, Range Vera au Range Kajala 1, maana wale mabroka siku hizi ile Range kama uliompa Kajala Konde wanaita Range Kajala 1. So ukitaka gari kama ile, make sure unamcheki Mtashi Motors kwa sababu wao wanakusaidia kupata kile kilicho bora. Na kizuri ni kwamba ukinunua gari kutoka kwao au ukiagiza gari na wao, wanakupatia usajili wa gari yako bure kabisa, lakini pia wanakupa bima ya mwaka mzima, wanakupa fire extinguisher pamoja na triangle bure kabisa. Wahi sasa hivi kafanye nao manunuzi, agiza nao au chukua gari kwao. Wacheki kupitia namba 0717 712 231 au wacheki Instagram, wanafahamika kama mtashi_motors. Make sure unawacheki saa hii ili upate kile ambacho ni bora kwa ajili yako. Sasa bana, kama nilivyokuambia, Harmonize ametuambia exclusively kwamba yeye na Poshy Queen hizi mambo mambo zilianza tangu 2017. I think kipindi hiyo ndo alikuwa anamuapproach kwa ajili ya kuwa kwenye penzi and stuff like that. So kwenye ile post ambayo nilikwambia Poshy Queen alimpost Harmonize akaandika "Adamu wangu mimi huyu." Akasema "Adamu wangu mimi hapa." Akaweka emoji ya kopa. Harmonize akaja kumjibu, "Sio tu damu, hata figo nitakutolea Eva." Eti anaitana Adamu na Eva ila. Akaweka emoji ya love, alafu akaandika 2017 till ameandika 2027, I mean 2017 now we here. What a history to tell Nova and Zuuh Konde. They must be patient. Love is crazy. Kwamba tangu 2017 sasa hivi tuko hapa. Ni historia gani ya kuambia Nova na Zuuh Konde? Wanatakiwa wawe wavumilivu, mapenzi ni uchizi. Unajua Nova ni mtoto wa Poshy Queen na Zuuh ni mtoto wa Harmonize. So anasema wana story ya kuwapatia mabinti zao, wanatakiwa wawe wavumilivu kwa sababu mapenzi ni uchizi. Lakini pia kwenye Insta story nyingine ambayo alikuja kuiandika, hiyo ni comment. Kwenye Insta story alikuja kuandika Royal Man, alitumia N-word ambayo siwezi kwenda nayo hewani. Akaandika "Royal man in the world, my love goes with my cell phone, she has my phone password already." Akacheka akaandika "In case you getting weird reply, still got love for you all." Yani kwamba ikitokea tu umepata reply ambazo sizo, unatakiwa ujue tu simu anayo Poshy Queen. And by the way, anasema natupenda sote sote sote, sije mkamuhisi vibaya. Lakini pia anasema we planned to team up before but haikuwezekana. Kwamba walitaka kuwa pamoja back in days lakini haikuwezekana. Anasema "Wish you the best, this is my last destination." Anasema anamuombea mema mwanamke wake kwa sababu hiyo ndo destination kwa Kiswahili kizuri tunasema, yani hapo ndo pahala pake pa mwisho, yani amefika sehemu yake ya mwisho. Akashukuru na akaandika mwishoni onyo. Hii sasa ya DJ7 sio hata yetu, ila isikilize. Akaandika onyo, "Hajawahi tembea na yeyote ninayemjua, respect her as my girl. Popote utakapomuona, stop dramas. Kwamba hajawahi kutembea na mtu yeyote ambaye Harmonize anamjua. So mumuheshimu Poshy Queen popote mnapomuona kama mwanamke wake, lakini pia popote mtapomuona muache hayo maigizo yenu. Sijui unaelewa, lakini ukisema stop dramas. Anyways, huyo ni Harmonize bana, na yeye anasema ambacho anakisema kwamba yeye na Poshy Queen ni wapenzi bana. Mengine mnaweza mkaongezea nyie, lakini huyu ni mpenzi wake na walipanga kuwa wapenzi tangu mwaka 2017, lakini mambo hayakwenda kama ambavyo wao walipanga. So this time around mambo yamewezekana. So acha wajigambe, acha waonyeshane ni jinsi gani wanapendana, kwa sababu love is all we need. Love is all we need. So here we go with Harmonize and Poshy Queen. Mapenzi yao ya wazi kabisa yanazidi kuwaonyesha walimwengu kwamba lolote ambalo unataka kulifanya linawezekana as long as upo tayari kulifanya, utalipambania, utalipigania ili mradi lifike pale pahala ambapo unapawaza. Lakini sasa nawaza DJ7 amepata hasira sana, amesema vingi sana. Kwa nini Harmonize anasema hajawahi tembea na mwanaume yoyote ambaye anamjua? So bado kuna vitu vingi ambavyo hatuvijui. Tunataka tusikie story ya DJ7 na Poshy Queen ilikuwaje. Mbona DJ7 ameumia sana? Au alikuwa anamcrushia and Harmonize knew it, lakini ameamua kudate naye kwa sababu na yeye alianza kujipambania tangu mwaka 2017. Bado sijajua, lakini we have to wait kwa sababu everything gonna be open. Tayari washaanza kujionyesha waziwazi na nini. Mara kwanza ilikuwa kwa vificho sana, pengine ilikuwa wanakwepa dramas za kusema huyu kanifanyia hivi, huyu kanifanyia hivi. So DJ7 nafikiri tukae naye karibu, na yeye pia na story yake ya kutuhadithia, lakini kwa sasa hivi tu focus na penzi jipya mjini ambalo limetaradadi, linaendelea kurun this crazy Instagram, cause it's crazy out there. Watu wanapendana bana, watu wakipendana hutakiwi uingilie, eh? Baada ya Poshy Queen kushare picha ya Harmonize na kusema kwamba Adamu wangu mimi hapa, Harmonize naye pia ameacha comment kwenye post ya Poshy Queen kwamba walianza tangu 2017. Sasa kipindi hiyo 2017 DJ7 alikuwa wapi? Lakini pia yani ilikuwaje kuwaje, au ni one night stand, like mmoja akafall, mmoja akawa tayari kuendeleza mapenzi? Yani I don't understand. Lakini kwa sasa acha tubaki na hili la Poshy Queen na Harmonize kwamba ni wapenzi na walianza kufukuziana tangu 2017. Una lolote? Drop your comment there.